Naam, e bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo vimehappen ni kwamba issue ya Dogo Pateni, naona watu wengi sana wanazidi kulizungumzia suala ambalo limemkuta, lakini pia vile vile Dogo Pateni bwana, kuna interview ambayo amefanya, ameulizwa kwamba Dogo Pateni, je, ZUCHU amesaidia ngoma yake kuwa kubwa kiasi kile, ngoma yake ya Afande tunazungumzia, ambao ndio wanaita wazungu debut song, yani ndio nyimbo yake ya kwanza kabisa kuwa introduced katika industry ya mziki. Umeona bwana eh? Sasa Dogo Pateni bwana alifanya kazi na ZUCHU baada ya kutoa ngoma yake ya Afande. ZUCHU akafanya remix baada ya kuvutiwa na ngoma ile, ambapo ile remix ya ZUCHU imempa status kubwa sana Pateni. Nadhani unaelewa kwamba alitoa ngoma ya Afande, ilikuwa tu ni ngoma kama ngoma zingine za singeli ambazo zinakuja na kuondoka, tulijua tu kabisa kwamba itakuja itaondoka, lakini ZUCHU kumpa ile kolabo ikampa nafasi Pateni kupata show, kupata nafasi za kwenda kusimama katika majukwaa makubwa. Show yake ya kwanza kabisa kubwa alisimamiwa na ZUCHU. ZUCHU alimtafutia usafiri, mavazi na kila kitu, na voice tuliziona zilivuja. Kwa hiyo unaelewa what is going on, umeona bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo michongo ilivyokuwa imeenda, lakini at the end of the day, baada ya hayo mambo yote kutokea, ni kwamba Dogo Pateni bwana amekuja kuhojiwa akasema kwamba yeye anaamini kwenye Mungu. Kwa hiyo swala la wimbo wake kwenda ni Mungu ndiye aliyefanya wimbo ule uende, kwa sababu unaweza ukafanya collab na msanii mkubwa na pia vile vile wimbo usiende. Kwa hiyo swala la wimbo wake kwenda ni Mungu ndiye aliye support. Umeona bwana eh? Which ina make sense. Kwa hiyo hapa wadau kuna watu wamesupport kile alichozungumza Dogo Pateni, kuna wengine hawaja support. Sasa hivi karibuni, hiyo ilikuwa ni interview katika media nyingine. Sasa katika media ya Mjini FM, Dogo Pateni issue ya kufukuzwa kwenye interview kutokana na kwamba aligoma kujibu swali la kwamba kuna swali ambalo aliulizwa. Swali lilikuwa linasema kwamba je, yeye akiwa kama mwanafunzi ni somo gani ambalo yeye analipenda? Sasa yeye Dogo Pateni akasema kwamba yeye hayuko tayari kuzungumzia hizo issue za shule, ambapo hiyo ikapelekea hawa jamaa kukasirika, na mwisho wa siku wakaamua kusema kwamba basi interview ishie hapo, wafunge interview kama yeye hayuko tayari kuzungumza. Sasa wanafanya interview ya nini? Kwa hiyo wakamtimua pale kwa kifupi, na wakampa maneno mengi sana ya ushauri ambayo watu wengine wakaona kama vile wanammock, kama vile wanamsimanga kwamba yeye hana hata Christmas tano kwenye industry na vitu vingine kama hivyo. Umeona bwana. Kwa hiyo mambo yalikuwa mengi. Sasa Baba Levo na yeye pia ni mmoja kati ya watu ambao wamejitokeza kulizungumzia swala hilo, na Baba Levo amekuja ameandika hivi katika ukurasa wake wa Instagram. Baba Levo amesema kwamba watangazaji walipaniki. Hii swala hii ishawahi kutokea kwenye kipindi cha The Switch ambacho walifanya kipindi hicho na Chege, kitu kama hicho kishawahi kutokea, lakini pia Diva na Bushoke na kadhalika. Japokuwa Dogo pia hana shukurani, nimemsikia anasema kwamba ZUCHU hajasaidia wimbo wake kuwa mkubwa. Umeona bwana. Kwa hiyo Baba Levo pia amesema kwamba kitu alichomfanyia kijana hakikuwa sawa, lakini pia at the same time ni kwamba amemnoti kwamba Dogo hana shukurani kwa kusema kwamba ZUCHU hajafanya wimbo wake kuwa mkubwa. Umeona bwana. So akaendelea hapa chini katika caption, Baba Levo ameandika kwamba Dogo alikuwa sawa, msanii ana haki ya kukataa baadhi ya maswali. Watangazaji walipaswa kutumia maswali ya mitego mitego ili kufanya Dogo aongelee shule bila kujijua. Umeona bwana. Lakini pia vile vile nilishuhudia media kubwa Marekani ikimuuliza Lukuga kama kuna swali hataki kuulizwa kabla ya interview ili asiulizwe hewani, au kama yupo tayari aulizwe chochote. Umeona bwana. Kwa hiyo kuna huo utaratibu kule nje. Baba Levo kumbe akiendaga nje na Diamond huaga anajifunza vitu vingi bwana. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo amejifunza ni hii kwamba media kubwa kule, maana tunakumbuka Diamond alivyoenda Marekani alifanya interview Fox News. Unaelewa eh? Yani Diamond alivyoenda kule Marekani alifanya interview Fox News na akaulizwa kama yuko, inasemekana kwa mujibu wa Baba Levo ambaye alikuwepo na Diamond kule, aliulizwa kwamba yuko tayari kuulizwa swali lolote, na yeye mwenyewe Diamond alisema kwamba yuko tayari. Kwa hiyo lazima uulizwe kama uko tayari kuulizwa swali lolote au baadhi ya maswali usiulizwe. Umeona bwana? Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho Baba Levo amekizungumza, na akasema kwamba kwa upande wa Dogo Pateni naye pia ilitakiwa maybe aulizwe kama kuna baadhi ya vitu ambavyo hataki kuulizwa on air. Umeona bwana? So akaendelea hapa Baba Levo kusema kwamba So wangekaa na Dogo before kuandaa interview nzuri. Mwisho ni kwamba huyu Dogo pia vile vile nimemsikia katika interview kadhaa akionyesha kutokubali kwamba ZUCHU kaweka sauti kwenye wimbo, kuweka sauti kwenye wimbo wake ndiyo kumemkuza zaidi na kuona wimbo wake una nguvu na kubadilisha maisha yake ghafla. Anapaswa kuwa na heshima na adabu plus shukurani. ZUCHU amefanya ule wimbo kwa mapenzi makubwa sana na kajitoa mno kwenye promotion. Dogo alipaswa kumshukuru sana ili ikiwezekana apate ngoma nyingine na ZUCHU. Natamani kwamba Dogo angejua bei ya kumshirikisha ZUCHU kwenye wimbo, ndio angejua kwamba ameokota dodo kwenye mpera. Umeona bwana, unaambiwa kwamba kufanya ngoma na msanii wa Marekani, sorry, na msanii wa Wasafi sio jambo dogo, pesa ni ndefu, lakini Dogo amepata ile collab for free. Umeona bwana. Sasa kitendo cha yeye kusema kwamba ZUCHU haja support, yani sorry, ZUCHU hajasababisha yeye kuwa mkubwa au kujulikana, sio jambo la busara, kwa sababu tunaelewa. Ndio maana kama nilivyosema hapo awali kwamba tuna wasanii wengi sana ambao wanakuja wanapotea, wanakuja wanapotea, hawadumu hata miezi 3. Unaelewa? Lakini ngoma ile ya Pateni imedumu zaidi ya miezi 3, imekuwa ikifanya vizuri almost 3 months on a row, na ngoma nyingine zimekuwa zinakuja, lakini still ile ya Pateni bado ilikuwa inafanya vizuri na ilikuwa imemuingizia pesa nyingi, imemfikisha sehemu nyingi sana tofauti tofauti. Unajua Pateni ameingia sehemu nyingine ambazo ni very exclusive, very executive, au vipi bwana, kutokana tu na kwamba amefanya ile ngoma na ZUCHU. Umeona, kwa sababu ile ngoma of course tunajua kwamba ngoma ilikuwa kubwa, ilifanya vizuri, lakini ilifanya vizuri TikTok. You understand? And then baada ya hapo akapata popularity ya kawaida ambayo tulikuwa tunajua kabisa kwamba popularity zinakuja na zina fade away, lakini ile pale ya kwake imekuja kuwa kugongelewa muhuri zaidi na collab ambayo alifanya na ZUCHU. Hapo ndo tukaanza kumuona kwenye majukwaa makubwa, tukamwona akawa anapiga show back to back. Umeona bwana eh? Kwa hiyo mwisho wa siku tukamwona mpaka kwenye majukwaa ya serikali. Nadhani ni kwamba ZUCHU amekuja kustamp kama vile kumsolidify kijana kwenye industry na watu wamemwamini. Umeona bwana, so ilitakiwa kweli aonyeshe gratitude, aonyeshe shukurani eh. Of course angesema tu kwamba labda ngoma kweli ni kubwa, ngoma ilikuwa kubwa, lakini ZUCHU ameifanya iwe kubwa zaidi. Ni jambo la busara pia kumpa credit ZUCHU kwa kile ambacho amekifanya. So it is what it is. Lakini ukirudi kwenye upande wa media ni kwamba kweli Dogo hakutendewa haki, kitendo cha kusemwa vibaya na kwamba hana Christmas tano kwenye industry, ajifunze jinsi ya kujibu maswali. Wakati Dogo amejibu maswali vizuri tu, amesema wazi kwamba hayuko tayari kujibu swala hilo. Ilikuwa ana haki ya kusema hivyo, huwezi ukamforce mtu azungumze vitu vyake vya ndani ambavyo hataki public ijue, lakini kama mwandishi unatakiwa utumie ujanja umchokonoe chokonoe, unajua mwisho wa siku mwenyewe anajikuta ameshazungumza. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.